Anaweza akaja mwanamke ameletwa kwenye ambulance, amekuja na ambulance, yuko hospitali kafikia ICU, amelala amezimia siku 3, kipigo kitakatifu kapokea pale, lakini akishtuka, mume wangu yuko wapi? Sasa unashangaa kesho tena mwingine amekuja kaja na drip katoroka hospitali, mume wangu yuko wapi? Naomba kama hutaki kumtoa basi naenda mwenyewe loka, nipeleke na mimi nikakae naye huko huko. Kesi za kina mama ni nyingi za vipigo, lakini mwisho wa siku hatupati mafanikio kwa sababu mwache, ana haki ya kunipiga, kwanza nilikosea, acha, yani kwa lile kosa nililokosa, afande mwache tu. Tena akipewa dhamana, maana makosa mengine haya ambayo hajalazwa hospitali, dhamana ziko wazi. Unampa dhamana, kesho tunataka kwenda mahakamani, jada tumeshaliandaa hii kesi inaenda kesho mahakamani. Asubuhi hata aliyepigwa mwenyewe haji. Ukipiga simu kwa mtuhumiwa anapokea aliyepigwa. We afande, kwani ulipigwa wewe? Lakini tunachosema kwamba tusije tukazoea haya makosa ya vipigo. Wapo wenzetu ambao tuna kesi nyingi pia hadi zinafikia mauaji. Kwa hiyo tusizoee kupigwa.